Kujitokeza kwenye mchezo wa siku ya leo kuja kuangalia mtanange na kuona surprise ambazo waliweza kuandaliwa na viongozi wa Singida Fountain Gate. Kwanza ni wapongeze kwa ushindi ambao mmeweza kupata, lakini kitu gani ambacho kimeweza kukupa surprise sana kwenye tamasha hili la Singida Big Day?
Asante sana. E bwana, kwanza surprise ya kwanza kuletewa basi jipya. Maana tulikuwa tutegemei kama Singida anakuja na basi jipya, limeshushwa leo hapa. Tumeenjoy, tumeliona na pia tumepata wachezaji ambao kwa tutegemei, kana Thomas Ulimwengu kwa sitegemei kama anakuwa Singida, lakini mwisho wa siku ameshuka Singida. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeenjoy kwa kweli.
Watu wengi walikuwa wanazungumza sana kuhusiana na swala la Bernard Morrison. Kwako wewe, baada ya kumaliza kutambulisha wachezaji, ulijisikiaje baada ya kuambiwa bwana Morrison hajaweza kutambulishwa na alikuwa na mawasiliano yote na klabu ya Singida Fountain Gate?
Kwanza sikuwa na akilini kabisa Bernard Morrison kwanza kuja kucheza Singida. Hata mimi kwanza nilivyoambiwa tu Singida anakuja kwanza nikasema mna mchezaji gani mnamleta huko? Amezisumbua timu kubwa Simba na Yanga. Sisi Singida huko walimaliza tutakuja kumweza. Kwa hiyo hata mimi sikumweka kichwani. Kwa hiyo mimi hata kumsikia hilo jina wala sijashtuka wala sijashangaa. Kwanza na hata mimi kwa simuhitaji.
Mnaenda kucheza kombe la ngao ya hisani kule Tanga. Kwa kipimo ambacho mmeweza kukionyesha dhidi ya Vita, mnaonaje mnaenda kukutana na dabi ama watu wanaocheza dabi ya Kariakoo, mkimaanisha Simba Sport Club?
Mechi tunaenda kukutana naye, mechi itakuwa ni ngumu. Mechi itakuwa ngumu afu mechi itakuwa yenye ubora zaidi kwa sababu wasije na matokeo. Simba wasije na matokeo kwa Singida hii. Hii niliyoiona hii. Kaka, wachezaji bado hawajawekewa sumu ile ya Simba na Yanga. Watatusamee. Kwa kweli kuna shughuli pale Tanga Mkwakwani.
Mmekuwa na kikosi bora, mmeongeza watu, mnakuwa mmesajili, lakini mkicheza na Young Africans hampati matokeo mazuri.
Sasa hiyo ilikuwa ya Zanga, ilikuwa mwaka jana. Hii sasa ni mwaka mwingine. Ndio maana ile ilikuwa inaitwa Singida Big Stars. Sasa hivi inaitwa Fountain Gate. Yanga safari akija hapa Liti, akitoka ni mwanaume.
Siala.
Ni ndio nachokuzungumzia. Akitoka hapa ni mwanaume.
Kocha huyu huyu Yanga akapata matokeo hapa.
Kocha huyu kwani kocha kitu gani? Kocha si hapa tuangalie kocha, hapa tuangalie wachezaji wajitume, wanajua kwamba wametumwa kazi gani. Watu wameletewa basi jipya kaka. Sasa wanashindwa nini? Kila kitu kipo. Ndio maana kule watu wanakimbia kuja Singida bwana, mafuta alizeti yako hapa yanatosha, watoto wanakula vizuri wananenepa. Acha Yanga waje hapa mwaka huu watusamee kwa kweli.
Au kwa sababu Fiston Mayele ameondoka, maana aliwafunga hapa kule akaenda kuwapiga hat-trick.
Fiston Mayele kutufunga sisi ilikuwa wakati wake, sasa hivi wakati wake umeshaisha. Sasa hivi kuna wengine wanakuja. Kwa hiyo safari hii mwaka huu mimi nategemea kwanza mfungaji bora atatoka Singida na mtu assist atatoka Singida. Wewe hujaona mashine kaka?
Nani huyo mfungaji bora? Nani huyo?
Safari hiyo baba surprise.
Tujuze.
Ila nimesema uweke kumbukumbu kwamba msimu ukiisha mfungaji bora anatoka Singida.
Mnakwenda kimataifa Singida.
Ndio.
Tumeona wachezaji hapa mmewatambulisha.
Mkoa wa Kanda Kati kwa sababu ni timu pekee ambayo imetoka Kanda Kati kwenda kuwakilisha kimataifa. Kwa hiyo mimi nategemea matarajio yetu sisi ni mengi zaidi. Sasa hivi tumeshaletwa basi hapa. Sasa mashabiki na sisi tunachukua basi ile la wachezaji. Ndio sisi tunakuwa tuko tunafuatana mwewe na sisi tuko nyuma yake hapo.
Tulio
Mara nyingi timu hizi ambazo zinakuwa zinapata nafasi kwa mara ya kwanza kushiriki michuano ya kimataifa huwa zinaenda lakini zinafanya vibaya. Tukiangalia Namungo walifika makundi, Biashara United kama ilivyokuwa, lakini Singida msimu ujao mnaenda kuwakilishwa, ni timu mpya, ni msimu wa kwanza mnaenda kimataifa. Kwa upande wako, labda mashaka yako upande gani kwenye michuano hii ya kimataifa?
Kwa mashaka kwa mimi kwa timu hii sina mashaka. Kwa sababu kwanza nina watu wenye mpira. Watu wa mpira ni watu ambao wanajielewa na wana malengo mbeleni zaidi. Yaani wametazama mbele wanaenda kufanya nini. Kwa hiyo mimi sina hofu na uongozi wa klabu, nategemea tunaenda kufanya vizuri na wengine watakuja kuiga baadaye.
Ukiachana na kuwa shabiki wa Singida Big Stars, lakini pia kuna watu wengi huwa ni mashabiki wa Simba pamoja na Yanga. Wewe kwa upande wako, ukiachana na Singida Big Stars, upo upande gani?
Mimi niko upande wa Simba.
Simba.
Ndio.
Simba mnaelekea kwenye tamasha lenu la Simba Day tarehe 6 hapo mjini na mtakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Power Dynamos. Lakini pia kwenye michuano ya kimataifa Simba watacheza na mshindi kati ya Power Dynamos au African Stars. Kwa upande wako maandalizi yakoje kuelekea Simba Day?
Kiukweli mimi sasa hivi siwezi ukaisemea Simba nikaipa asilimia zote kwa sababu wachezaji waliosajiliwa sijawaona hata mmoja. Na wamesajiliwa kwenye magazeti, tumeona kwenye mitandao. Miquissone namuelewa, sijajua sasa hivi ubora wake ukoje kwa sababu alishaondoka muda kitambo, sasa hivi amerudi. Kwa hiyo sitawazungumzia sana mpaka niwaone hiyo tarehe 6, alafu ndio nitakuja kuchambua soka kwamba wako vipi.
Kwa usajili ambao umefanywa na Simba, wamesajili wachezaji wengi. Mchezaji gani hasa ambao ulikuwa unatamani asajiliwe na amesajiliwa, au ni yupi ambaye ulikuwa unatamani asajiliwe na hajasajiliwa?
Mchezaji ambaye alikuwa namtamani Luis Miquissone ni amekuja amesajiliwa. Mchezaji mwingine hata huyo Fiston Kalala Mayele alikuwa anamtaka angekuja Simba. Alikuwa anamtamani lakini sasa ndio wenye fedha zao baba wameenda kumbeba huko.
Kwa hiyo nyinyi hamna fedha.
Pesa tunaye, lakini unajua mchezaji ni mtu anatafuta maisha. Anaondoka hapa kishaona kuna upepo huku unahama, maana upepo huko unahama. Wewe huenda safari ndio ilikuwa muda wake, ukija mwakani ingekuja kuwa shida.
Tumeona wapinzani huko wamecheza mechi ya kirafiki, wameshinda 10 huko na wamesajili wachezaji wakali akina Skudu, umeona wale?
Ikichezwa mechi ya
Skudu mi bado sijamuelewa. Huyo mimi bado sijamuelewa. Hii unajua sisi Watanzania wote tunapenda sana kusajili kwenye mitandao, tuna mikwara sana kwenye mitandao. Mimi bado sijamuelewa. Mimi pale labda nilimuelezea kuna yule Nzengeli sijui. Max Nzengeli nilimwangalia na upande wa kushoto kule, upande wa kulia kulikuwa kuna mchezaji beki mmoja wa Uganda, yule Gift sijui nani. Huyo ndo kidogo mimi nimeona wachezaji. Kwa hiyo hii habari nyingine hii bado sijaelewa. Mkude mimi nashangaa, hii Mkude wanaenda kukuambia eti wanaimuita Casemiro. Sisi tumekaa naye miaka 13, tunamuelewa. Yaani sana mwanamke kusema eti tumekaa naye umeshazaa naye watoto, alafu watu wanakuja kukuambia eti huyu bwana ni mpya. We mpya vipi wakati alikuwa na mume wake kamwachiwa kule?
Wanakuambia kule miaka 13 amepoteza muda tu, sasa hivi ameenda kwenye raha.
Hakupoteza muda, alikuwa na muda wake, muda wake umeisha na huku naye atapokuja, mimi nawajua wabongo walivyo. Muda huu tu wataanza kumrushia madongo. Oh, wewe umekuja hapa sijui umekuja kufanya. Mimi nawajua Wayanga, mimi nawajua vizuri tu. Ndio maana wamempa mkataba mwaka mmoja. Kwa nini hawajampa miaka 5? Kama walikuwa wanajua ni mchezaji bora. Kwa nini wamempa mwaka mmoja? Kwa hiyo mimi najua ni Waswahili. Huyu hapa ataletwa sasa hivi atamrusha rusha, mwisho wa siku naambia baba, nenda kaendelee kuchunga ng'ombe huko.
Kwa hiyo wenyewe pengo la Mkude halitaonekana pale.
Sisi pengo la Mkude halitaonekana kwa sababu pale kuna Fabrice Ngoma.
Fabricas nampa, mmeuita jina jipya hilo.
Alafu kuna mwingine pale Clatous Chama, ukimweka pale mimi sielewi, kuna Miquissone pale, sielewi.
Si umesema hujawaona lakini.
Hatuna, ndio maana nikasema hao hao waliotangazwa lakini wanaonekana ni wachezaji, lakini si wapi 100% na naipa 70% kwa sasa.
Umesema ni shabiki wa Simba lakini pamoja na Singida Big Stars.
Ndio.
Ikatokea mchezo, mfano tu mchezo unaokuja wa ngao ya jamii kule.
Ndio.
Simba dhidi ya Singida Big Stars, utakuwa upande gani?
Mimi niko Singida. Yaani live sikudanganyi. Simba hawezi kuja hapa. Hatuwezi kuwaona, tunaendelea kuwaona kwenye ndege kule kama sasa hivi huko Uturuki sijui wapi, lakini Singida ikiwepo hapa wanakuja. Kwa nini usisupport cha nyumbani kwanza? Tumeletewa, kwa nini hatuna shukrani? Kwa nini wanachama? Wananchi ndio tuna shukrani, tumeletewa kitu kwetu, supportiane, tuisupport klabu yetu.
Kwa hiyo mzigo ukichezwa hapo utabaki.
Mziki ukichezwa hapa kaka, mimi niko Singida Fountain Gate. Yaani hilo walitambue hilo. Yaani hata useme hata tufungwe 100 na kwa upande huko nitaumia sana. Kwa nini timu yetu ya nyumbani ifungwe?
Tumeona timu nyingi zikipata nafasi ya kwenda kuwakilisha kimataifa kwa mara ya kwanza, kama ambavyo tumeona Singida wanaenda kwenye michuano hii. Umesema matarajio yenu ni makubwa. Hatua ya kwanza dhidi ya JKU ya Zanzibar, lakini baada ya hapo mnakutana na Future ya Misri. Timu kutoka Uarabuni tunazijua. Kwa upande wako maandalizi yapoje na una maoni gani kuelekea mchezo?
Timu za Arabu tunazielewa. Walikuwa na fitina sana zamani, lakini kwa sasa hivi fitina zao tumeshazielewa. Kwa hiyo sisi na pia tumejifunza kupitia wenzetu walivyokuwa wanakutana na hizo fitina. Kwa hiyo hatutaumia sana wala hatutawaza sana. Cha msingi sisi kuendelea kuboresha kikosi na tukapambanie nafasi zetu.
Nafasi ya timu zetu kwenye michuano hiyo ya kimataifa unaziona wapi timu zetu nne kwenye
Timu zetu mimi naona zinaenda mbali. Kwa sababu nikiangalia timu zilizopangiwa pangiwa hapa, wallahi labda washindwe wao. Ni timu ambazo zina majina. Ni kama mimi JKU kabisa hapa najua ni wa kwetu kabisa, huyu atatusamee. Huyu atuachie sisi tuendelee kupanda ndege huko. Maana anaendea sijui Chamazi. Hapana, tutatusamee kwa hilo. Kwa hiyo mimi najua Simba amepangiwa kikosi sio kibaya, Yanga amepangiwa timu sio mbaya, Azam amepangiwa kikosi sio kibaya. Cha msingi waende wakapambane, wajue kwamba wanatetea taifa lao. Kwa hiyo mimi niwashauri viongozi na wachezaji, wanajua wametumwa na wananchi wa mkoa wa Tanzania, waende wakajumuike, wakawakilishe Tanzania.
Neno lako sasa la mwisho kwa mashabiki wa soka hapa nchini.
Neno langu kwa mashabiki wa Singida au wa Tanzania, kwa timu zote, kwanza tuendelee kule kuzisupport timu zetu zinapokuja viwanjani nyumbani, twendeni wote tujitokezee kwa wingi tukajisupport.
La mwisho.
Kama leo Singida watu wamejitoka, leo watu wameitika, mtiko umeitika, basi kama na mechi zingine zinapokuja hivyo hivyo tuendelee kuitika kwenye mwitikio.
Kila la heri.
Bwana pamoja.